Tendo la uzinduzi la kuweka jiwe la msingi katika zahanati yetu ya polisi unaendelea. Makofi jamani, makofi, makofi. Na tayari jiwe la msingi limeshawekwa. Linasomeka kama ifuatavyo: jiwe la msingi la zahanati ya polisi mkoa wa Njombe limewekwa na Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Njombe, tarehe 13 Mei 2024. Makofi tafadhali. Pamoja na vigelegele pia.
Mradi wa ujenzi wa jengo la zahanati ya polisi ulianza rasmi tarehe 9 mwezi wa 8 2018. Mradi huu ulianzishwa kutokana na uhitaji wa huduma za kiafya za askari na familia zao pamoja na wananchi jirani na kambi. Aidha, uhitaji huu ulipelekea aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe na askari pia Afande Lenata Mzinga DCP aliwashirikisha wananchi wadau wa jeshi la polisi waliokuwepo Njombe, ikiwa ni pamoja na Bwana Francis Msanga, huyu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, ambapo mwenyekiti wake alikuwa ni afisa wa polisi Kevin Ndimbo SP, Mgombasa Kinyunyu Hardware, Oscar Sadatari, Baraka Wanwani, RD Sanga, Boimanda, Charles Kafyulilo, Amosi Mpangile, Zawadi Elektroniki Makambako, Deo Sanga, marehemu Stamius na wengine wengi juu ya wazo la kujenga zahanati hii, ambapo wadau hao walifurahi na kumpongeza juu ya uamuzi wa kujenga zahanati hii na wakamwahidi kushirikiana naye katika kutimiza mpango huo. Aidha, wananchi wadau hao walianzisha kamati kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, ambapo kamati iliyoshughulika na masuala ya uratibu wote wa ujenzi wa jengo hili, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa michango kutoka kwa wadau mbalimbali wa jeshi la polisi. Kamati ilifanya wajibu wake na kuhakikisha ujenzi umeanza na kuendelea kama ilivyotakiwa kuwa. Mnamo mwaka 2019 Afande Simon Nyankao Sirro IGP mstaafu aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi alifika mkoani Njombe na kujionea upendo mkubwa na ushirikiano uliotendwa kwa jeshi la polisi na wananchi wakazi wa Njombe. Afande Simon Sirro naye hakusita kutoa ahadi ya kutoa pesa ya kumalizia ujenzi pindi ujenzi huo utakapofikia hatua ya renta. Aidha, mwaka 2019 ujenzi wa jengo hili ulisimama na ulikuwa umefikia hatua ya renta, ambapo fedha taslimu, nguvu kazi pamoja na vifaa kwa maana matirio vikiwa na thamani ya shilingi milioni 50,373,500. Hivi vilikuwa vimetolewa na wananchi, ambavyo ni michango kutoka kwa wananchi, wadau wa polisi, na hichi kiwango kilikuwa kimetumika hadi kwa tarehe hiyo. Hata hivyo, mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 2022 tulipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 113 kutoka mfuko mkuu wa tuzo na tozo kwa ajili ya kumalizia ujenzi. Kwa sasa mradi huu umesimama kutokana na kuisha kwa pesa ambapo tulipokea kutoka serikali kuu, na hivyo tunasubiri kupatiwa pesa kwa ajili ya kuendeleza mradi huu. Aidha, vifaa kama madirisha ya aluminium, milango, vifaa vya umeme na rangi vilikwisha nunuliwa, ambapo vinasubiri kupatikana kwa pesa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi, ikiwa ni pamoja na pesa kwa ajili ya malipo ya mafundi na ununuzi wa baadhi ya vifaa kama marumaru. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ujenzi wa jengo hili la zahanati ya polisi Njombe, pia tuna mradi wa ujenzi wa majengo mawili ya jumla ya nyumba za nne za kiasi za askari yaliyopo nyuma ya jengo la kituo cha polisi Njombe. Majengo haya yalijengwa kwa nguvu za wananchi, ambapo ujenzi huo kwa sasa umesimama kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha. Hivyo kwa umuhimu wa majengo hayo Tunakuomba kama utapata wadau wa maendeleo wengine wanaweza kupitia kwako wakatusaidia kumalizia majengo yale ili askari waweze kuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo hili, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe tunaomba pia utusaidie katika kuharakisha kupatikana kwa nyaraka maeneo ambayo serikali za vijiji zimekwisha kutupatia kwa matumizi ya Jeshi la Polisi, ambayo mchakato wa kukabidhiwa kwa maandishi unachukua muda mrefu sana kwa maeneo ya Ngalanga na Kidegembe ambapo kuna jengo la halmashauri mpya ya Njombe DC. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tunaomba kusaidia katika kutengwa kwa maeneo mapya kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Polisi katika maeneo ya Lupembe, Kifanya, Mtwango, Matembwe, Ukala, Ikonda, Idamba, Mfiliga, Uwingilo, Luponde na Utalingolo, Lugenge, Makowo, Ihanga, Matola na Yakobi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya maofisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa mkoa wa Njombe, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni Mbunge, kupitia kwa Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Mongoso Wambura IGP, kwa kuona umuhimu wa kutupatia fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa jengo hili la zahanati ya polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumshukuru mwanzilishi wa mradi huu aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Afande Renata Mzinga DCP, waliokuwa makamanda wa polisi mkoa wa Njombe wote waliendeleza juhudi za kufanikisha ujenzi wa jengo hili hadi hapa ilipofikia, ambapo ni Afande Salumu Hamduni CP ambaye sasa ni mkurugenzi wa TAKUKURU, Afande Hamis Isa Senior Assistant Commissioner pamoja na John Imoli Makuli. Ninawashukuru wananchi wote wa Njombe kwa ushirikiano wao na Jeshi la Polisi kiasi ambacho waliona umuhimu wa ujenzi wa jengo hili la zahanati ya polisi itakayotoa huduma ya afya kwa askari pamoja na wananchi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee nishukuru ndugu Ambrose Mwanyika na mkewe Bi Emilia Lukemelia Mgaya kwa kutoa eneo ambalo ndio lililotumika kujenga jengo hili la zahanati ya polisi.
Pasha, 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 pasha kwa pongezi kubwa na jeshi la polisi kwa mkoa wa wilaya.
Moyo, msichoke.
Hapana. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Lazima tuwatie moyo, msichoke. Kila sehemu kuna changamoto zake. Kwa hiyo jamii hii inabidi tuwekeze sana kwenye elimu, utoaji wa elimu, na kitu ambacho nimekiona RPC na timu yako mnafanya, nimeona OCDs wanafanya huko kwenye wilaya zao, lakini wewe mwenyewe RPC ni mtu ambaye tunakuona kwenye vyombo vya habari ukizungumza. Matukio huku ni ya kiasili, sio matukio ambayo unaweza ukafika eti RPC ndio umesababisha. Kwa hiyo bado yale ambayo yanatakiwa, yale mapya mapya tujaribu kuyazuia, na nimeona mmekamata wahalifu kila mara wanapotokea. Sisi kama serikali tunawaunga mkono na tunaamini tuko salama na usalama wetu uko vizuri katika mkoa wa Njombe na wilaya zake. Nishukuru sana kwa maandalizi ya leo, kwa sherehe ya leo ya uzinduzi wa zahanati. Nimeweka jiwe la msingi rasmi kwenye zahanati hii ya polisi. Nialike wadau waweze kuja, tuweze kumalizia, tuweze kujenga nchi yetu, tuweze kujenga miundombinu yetu. Na kazi hii pia ni msaada kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anapambana sana kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Ninaamini punde mtakapomaliza, serikali italeta vifaa tiba, italeta na madawa. Kwa hiyo serikali inamsaidia mtu ambaye anatembea. Huwezi kupewa lifti ukiwa umekaa ndani nyumbani. Lifti lazima ikukute nje unatembea. Na nyinyi polisi mko hapa nje mnatembea. Nawapongeza sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
WP 9267 PC Mwajuma Jumanne Kongogwa. Ujenzi wa zahanati hii unaleta chachu zaidi kwenye maendeleo ya wananchi wote wa mkoa wa Njombe, kwa sababu ni zahanati ya Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe, lakini itahudumia kwa upande zote, familia za askari pamoja na raia.
Vile vile raia kwa sasa hivi tuna kitu kinaitwa polisi jamii. Polisi jamii inawezesha pia, itasaidia pia jamii kutokuogopa askari, kwa sababu kwa miaka ya nyuma jamii ilikuwa inaona askari kwamba ni mtu wa kumwogopa, lakini askari ni mtu wa kumkimbilia. Kama sasa hivi tulivyokuwa na polisi jamii, kwa hiyo polisi na jamii tunashirikiana katika kuweza kuhudumia huduma za wananchi.
Afande kamanda tutuia radhi.
WP 9267 PC Mwajuma Jumanne Kongogwa. Ujenzi wa zahanati hii unaleta chachu zaidi kwenye maendeleo ya wananchi wote wa mkoa wa Njombe, kwa sababu ni zahanati ya jeshi la polisi mkoa wa Njombe, lakini itahudumia kwa upande zote, familia za askari pamoja na raia. Vile vile raia kwa sasa hivi tuna kitu kinaitwa polisi jamii. Polisi jamii inawezesha pia, itasaidia pia jamii kutokuogopa askari, kwa sababu kwa miaka ya nyuma jamii ilikuwa inaona askari kwamba ni mtu wa kumwogopa, lakini askari ni mtu wa kumkimbilia. Kama sasa hivi tulivyokuwa na polisi jamii, kwa hiyo polisi na jamii tunashirikiana katika kuweza kuhudumia huduma za wananchi.
Afande kamanda tutuia radhi.
Misoji, askari wa kituo cha polisi Makambako. Sisi tunafurahi kwanza kwa mkoa kutengeza kama kitu kama hiki cha zahanati, kwa sababu kitatusaidia sisi askari pamoja na raia kwa ujumla. Itarahisisha kwa sababu kuna wataalamu watakuja, kuna PFC zilikuwa zinapelekwa kwenda kwenye hospitali mengine, lakini sasa hivi kwa sababu utakuwa na wataalamu hapa hapa, PFC zitafanyiwa kazi hapa hapa na majibu yatapatikana kwa muda huo.
Naitwa Salmini Ali Walele, ni mwananchi wa kawaida wa mkoa wa Njombe.
Lakini pia nimeshiriki sana kama mwenyekiti na timu kubwa
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ufunguzi wa hospitali, nadhani itasaidia sana sisi wananchi, kwa sababu unajua ukihudumiwa na askari inakuwa ni vizuri, kwa sababu kwa experience yangu hizi hospitali za askari zinakuwaga huduma zake vizuri sana, wanakuwa vizuri, alafu na gharama nazo zinakuwaga sio gharama nyingi, kwa sababu wenyewe jukumu lao ni kusimamia mali nani, usalama wa raia na mali zao.
Lakini pia mimi nimejenga choo hapa. Moja nimekuja mpaka hapa nimeona nilikuwa na machungu anaenda kwenye choo za askari wa Njombe kama haiwezekani kwa choo yako mimi Lakini sikuishia hapo, mimi nimejenga kwa kuhimiza na wadau wa Njombe jengo la polisi mkoa wa Njombe kwa milioni 47 na certificate nilipewa.
Moja ya usalama wetu pia ni kuwa na afya njema. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri sana, na ninashauri kama vipi kila kituo Tanzania zijengwe hospitali za polisi pia, au kila vituo vikubwa Tanzania kuwe na hospitali za polisi, kwa maana ni msaada kwa sisi wananchi pia, kama inavyokuwa nchi za wenzetu pia, kwa sababu polisi ndio wanatusaidia.
Mungu awabariki sana. Lakini sikuishia hapo, tulishirikiana na polisi kuomba kwa wadau wenu lakini niombe hapa tulipoishia tusiishie hapo, tuendeleze Wananjombe wanaona shida, tuomba wanatoa.
Kwa hiyo wakiwa nao wanatusimamia, wanatuhudumia, inakuwa vizuri. Sio kutuhudumia tu kwenye mambo ya kipolisi na mambo ya kiusalama, bali hata mambo ya kiafya zetu.
Huko kwenye mtaa wangu nimefanya mengi.
Ujenzi huu wa zahanati utakuwa msaada mkubwa sana kwa askari, lakini na kwa jamii pia inayotuzunguka, hasa kuzingatia utendaji wa kazi zetu unakuwa una uhuru zaidi na unafanyika kwa ukamilifu pale tunakuwa na afya njema. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na zahanati karibu kitatufanya tusipate shida kwenda umbali mrefu kupata huduma za matibabu. Lakini pia kama unavyojua, polisi tunatakiwa tushirikiane na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya ukaribu pia na jamii inayotuzunguka, kwa sababu hatutahudumia askari polisi peke yake. Tuna familia, tuna majirani, kwa hiyo na raia walio karibu na